Hiyo ndio alikuwa yaiongea.
Yaani hapa mpaka umtaje Yesu Mungu wake. Mimi ndiyo shida yangu iko hapo. Yesu Mungu hana, anaye. Soma mwalimu, ehe.
20:17 kitabu ni cha Yohana, inasema Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa baba yangu, kwa maana sijapaa kwenda kwa baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie,
Naam baba. Inasema nini? Yesu akasema, ehe. Sawa, usiongeze. Ndio. Lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie, ehe,
ninapaa kwenda kwa baba yangu naye ni baba yenu, kwa Mungu wangu,
ambaye, endelea. Yesu anasema kwa Mungu wangu mimi Yesu,
kwa Mungu wangu
kwa Mungu wangu mimi Yesu.
naye ni Mungu wenu.
Haya, mpatie. Yesu anaye Mungu hana.
Unajua nimekuelewa hiyo unaosema. Na ndio maana mimi nilitaka uulize swali kulingana na sura tatu za Yesu. Unaona? Kwa sababu gani? Kwa mfano watu wote mpaka Mayahudi walielewa. Hakuna mwanadamu ambaye amesamehe dhambi. Hakuna. Mpaka Mayahudi walishangaa Yesu aliposamehe dhambi, Mayahudi wenyewe walisema kuna mtu mwenye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu tu. Unaona? Sasa tukanapomwangalia Yesu kama mwanadamu, hilo lilosema ni sawa, lakini tuna maandiko yanayothibitisha Yesu kama mwana wa Mungu, kama Mungu. Kwa hivyo tumwangalie katika sura hizo, usiulize swali la upande mmoja, utawachanganya watu.
Subiri. Mimi siulizi. Nisikize sasa, nisikize. Mimi nimeanza vizuri tu. Mimi Mungu wangu nikakueleza.
Kwanza sisi tulikuwa tunaongea kuhusu maombi, unaona?
Nisikize sasa, ninachozungumza ndicho hicho.
Sasa twende huko, kama unataka hiyo, nimekwambia eka kesho, usiwachanganye watu.
Nisubiri kwanza. Nisikize kwanza.
Abubakar bwana, unataka kuwachanganya, basi kesho tufanye debate hapa.
Si wachanganye watu, nisikize. Abi, nyamaza kidogo.
Ndacha alikuwa hapa akafanya debate, Ndacha alikuwa hapa akafanya debate.
Nyamaza kidogo. Nyamaza kidogo. Nisikize sasa.
Nataka tufanye debate kesho.
Nisikize kwanza. Nisikize kwanza.
Unaona hiyo mambo yenu hiyo, hiyo ndio inachanganya watu, na wewe unapenda hiyo, unapenda watu wakorogeke, wachanganyike.
Nisikize kwanza basi. Aya. Aya, mabao, ongea kwanza.
Unaona, unapenda hiyo. Nakwambia hivi, kama tunazungumza maombi tuzungumzie maombi.
Nyamaza basi.
Kama unazungumza kuhusu Yesu, tuweke mada kesho hapa.
Nisikize. Huwezi ukazungumza
Huwezi kuuliza swali kama hilo, huwezi.
Mpatie msomaji kwanza. Huwezi ukazungumza maombi kabla hujajua aliyekufundisha maombi. Lazima umjue aliyekufundisha maombi na uyajue maombi yenyewe. Mimi nimekuonyesha vizuri tu. Waislamu wanaambiwa wasali wamwabudu Mola wao. Nikaonyesha aya sasa, nani tunayemwabudu sisi Waislamu? Ibada tunaoabudu tunamwabudu nani? Nikakutolea aya, tunayemwabudu ni Allah. Nikauliza, wewe unamfuata nani? Unamfuata Yesu. Yesu sasa anamjua Mungu wake, ukasema ndio, anaitwa Jehova. Ni kwa kuuliza wewe, nitolee andiko, Yesu anamuita Mungu Yehova, ukasema oh, ha, hii. Sasa mimi nikakuachia hapo. Nauliza tena, Yesu anaye Mungu. Maanake hapo Yesu, rudia 20:17, rudia.
20:17 kitabu ni cha Yohana.
Na
Hii balaa kubwa sana.
soma baba.
Inasema Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kawaambie ndugu zangu, lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni baba yenu,
Ehe. Ndio. Ndio. Endelea. Soma vizuri baba. Ndio. Ambaye ni baba yenu. Endelea.
kwa Mungu wangu,
Yesu anamtaja Mungu wake, anasema nenda kwa Mungu kwa Mungu wangu mimi Yesu, kwa Mungu wangu.
kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Kwa hiyo Mungu ya Yesu ndio Mungu wetu sisi. Mpe maiki sasa. Kwa hiyo Yesu uko na nani hapo kwa mujibu wa andiko?
Sasa wewe unarudi pale pale tu. Unaona? Hapo hapo tunapokuambia huwezi kuuliza swali kama hilo. Unaona? Kwa sababu mimi niko na andiko ambalo linaonyesha uungu wa Yesu. Unaona?
Kaka,
Na mfano mzuri nimekupatia katika Marko mlango wa 2 mstari wa 5 shuka chini.
kaka, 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 ndugu yangu, Yesu anamjua Mungu.
Nakusikiliza. Yesu kama mtu.
Hebu mpatie nikuonyeshe.
Yesu kama mtu. Yesu mtu, Yesu mtu sawa.
Sawa. Mpatie nikuonyeshe. Soma Mathayo 27:45. Yesu anamtaja Jina lake yeye. Wewe umeshindwa kutoa aya, Yesu anamwita Mungu Yehova, umeshindwa kutoa aya hiyo. Mimi nakuonyesha Yesu anamtaja Mungu kwa jina. Soma 27:45 kitabu cha Mathayo. Naam.
27:45 kitabu ni cha Mathayo.
Inasemaje? Ehe.
Haya, subiri kidogo, ninaifungua tu.
Aya.
Like 1 minute. Haya, hii hapa 27:45
Inasemaje? Ehe.
inasema basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Ehe. Endelea.
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakithani, yani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Ehe. Akisema nini? Ndiyo. Maana yake nini? Mbona mpatie Yesu anamuita nani hapo?
Sasa hata umekosa kuelewa hilo andiko.
Aya.
Hiyo inasema Mungu wangu, sio jina lake hilo, sio jina la Mungu.
Alimtaja Mungu.
Sikiza, ndio nakwambia umekosa kuelewa. Yaani alimtaja, hiyo lugha aliyotumia inaitwa Aramaic. Unaona, ni kama kusema Mulungu kwa Kimijikenda. Sio jina hilo, sio jina la Mungu.
Kaka, hebu nisikize.
Sasa
Yesu, mimi nakwambia hivi, nimekuuliza swali kidogo.
umeulizaje?
Yesu alimtaja, amemwita Mungu wake nani?
Hilo sio jina lake. Alisema kwa Kiaramai.
Rudia andiko. Mpatie arudie.
Alisema kwa Kiaramai, hiyo ni lugha alitumia.
Mpatie, mpatie arudie.
Sio jina lake hilo, sio jina la Mungu.
Sawa, mpatie arudie, mpatie arudie.
Imeeleweka hata ikirudiwa.
Mpatie arudie. Sio mambo ya Aramaiki wala nini. Mimi nazungumza na Yesu aliyemtaja Mungu wake jina lake. Alimuita Mungu nani? Yesu alimuita Mungu nani? Alimuita na jina lake, akamwambia ewe Mungu wangu. Kwa lugha yake alimuita nani? Soma, rudia andiko.
Inasema basi tangu saa 6. Inasema basi tangu saa 6
Pale mimi nataka pale anamuita.
hapo inasema Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi,
Ndio. Ndio. Sikiza, Yesu anatamka, anazungumza, anamuita Mungu wake. Anamuita nani? Rudia.
Eloi, Eloi, lama sabakithani.
Lama. Anamuita Mungu kisha anazungumza maneno yake ya Kiyahudi. Anamwambia Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Eloi, Eloi, lama sabakhtani. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Waislamu tunasema ya Allah, ya Allah. Waislamu tunamtaja Allah, Yesu anamtaja Eloi, wewe unamtaja Yesu, unasema Yesu anamtaja Mungu nani? Toa jina la Yesu kumuita Mungu.
Nimekwambia hiyo aya hamuielewi wala hukuielewa. Kwa sababu hiyo Eloi nimekwambia na nimekupatia mfano. Kama Mijikenda wakisema Mulungu, kama Wajaluo wa Kisii wakisema Nyasaye, kama Wakikuyu Wakamba wakisema Ngai, unaona? Sio jina hilo.
Yesu anasema,
Ni kusema Mungu. Ni kusema Mungu, sio jina la Mungu.
Yesu. Yesu.
Sio jina la Mungu. Lakini katika Kutoka 2:2, 6:2 Mungu amesema vizuri. Akisema kwamba nalimtokea Ibrahimu, Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, ila kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao. Hilo sio jina la Mungu, ni kusema Eloi, ni kusema Mungu Kiaramai.
Umemaliza? Haya, mpatie huyo. Hebu nisomee 17:6 Yohana. Angalia wewe pastor, yani hapa hamna cha ujanja ujanja. Waislamu hawana kona kona. Waislamu wako straight.
9:9.
Soma 17:9, 6, 17:6.
Time imefika.
Soma baba.
17:6.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Waislamu tunahitaji gharama kwa ajili ya kazi hii. Tuna transport ambayo tunaitafuta kwenda safari. Muislamu ukiona kuichangia kazi ya Mungu, tunaomba Waislamu usaidiane nasi, kwa sababu kule tunakokwenda hatuendi kwa ndugu wala kwa nani. Kazi yetu tunakwenda kumtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hii kazi anayozungumza Mwenyezi Mungu ndani ya kitabu cha Qur'an, Allah anatuambia mathalul ladhina yunfikuna amwalahum fi sabilillah, na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema wa anfiku, toweni, wa anfiku, toweni katika neema Allah alizowapa.
Aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamwezi faulu mpaka mtoe mnavyovipenda. Kwa hiyo Waislamu tunahitaji transport na tunahitaji Waislamu, na waombeni kama una shilingi 200 nipate Waislamu watano kwa ajili ya safari tunayoiandaa kwenda kumtangaza Mwenyezi Mungu. Kama Allah amekuruzuku riziki ya halali shilingi, keti kwanza mabao, wewe unaenda wapi? Bado hatujamaliza hapa. Mpaka kiama kitaeleweka hapa. Subiri hapo hapo, anakuondoa. Mwambie bado nimebanwa, subiri kidogo. Na waombeni Waislamu inshallah. Nani Muislamu ana shilingi 100 ama 200? Zipatikane gharama kidogo. Muislamu una shilingi 100 ama una 200 kwa ajili ya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na transportation tunayoitafuta. Yuko Muislamu inshallah. Kama uko nayo, naombeni Waislamu niletee. Soma mwalimu andiko, anataka kuondoka, ashaona hapo kuna kumeharibika. Ngoja kwanza, ngoja kwanza tusome hiyo aya.
Anachomoka huyo.
Naacha pikipiki yangu mahali, unaona?
Aya.
Naacha pikipiki yangu mahali, unaona?
Oh.
Na ile pikipiki inaweza kuenda hivi. Ndio maana mimi ikifika time hizi naondoka.
Okay.
Siwezi kukukimbia mimi, nitaka Mazinge hapa.
Subutu.
Wacha mtaka Mazinge mwenyewe. Kwa hivyo samahani, lakini kesho tuko hapa.
Mazinge mwenyewe utamweza kwa haya mambo namna unavyopeleka. Wewe unasema Mazinge na hapa penyewe pana kushinda. Ha! Hapa penyewe pana kutoa kijasho Mazinge. Aya, inshallah Waislamu, inshallah kama una mchango wako inshallah tunahitaji. Wacheni Waislamu kwa sababu masali naona pasta naye ameingia mitini. Inshallah naomba tukomee hapa kwa siku ya leo inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsan. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.
Kaingia mitini baba. Amejua huko sasa unakokwenda.
Ingesomwa hiyo.
Mimi natarajia utaisoma hiyo toka mapema. Natarajia.